Mwamba wa mamwamba.
Kama kawaida.
Naona mambo ya mtandao, hauna MB leo?
Wewe acha ujinga, umezoea sana.
Maana ukosage MB wewe. Naangalia tu kidogo.
Hamna MB.
Nasikia Mbosso kaachia nyimbo.
Hakuna cha nyimbo. Shida yako wewe ni moja. Ukija hapo kashika simu yangu, hata kama kuna GB 3 unarudisha, zimeisha zote. Sasa hivi uchumi upo juu sana.
Sasa manyanyaso acha.
Ah, sio manyanyaso, vitu vingine lazima ukaze. Ukishashindwa kukaza unaweza ukapata hasara mapema.
Bwana, mpira wa jana uliuona?
Ah, kikweli Simba ameshinda goli 4.
4. Mkono inaitwa.
Nusu mkono, lakini tunamsubiri na mwingine atakayecheza leo.
Sasa sisi Yanga hamtuwezi nyinyi. Nyinyi hata tuwaachie mtufunge 7. Nyinyi tuwaachie mtufunge 7 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunarudisha. Ndio kawaida yetu sisi Yanga.
Haina shida. Basi.
Yaani Yanga sisi hatunaga mambo mengi.
Ah, sawa. Tusubirie muda ufike.
Sio tu kwa nani? Nani pale unatutisha? Nani?
Kwanza ungejua leo sijisikia hata hamu ya kuzungumza masuala ya mipira ungeniacha.
Sasa sawa, ujisikie hamu ya mipira. Mimi nataka mwanangu nikupe story tu. Wewe ujisikie hamu ya mipira? Mimi nataka nikupe kwa sababu kukaa bila kupiga story mimi siwezani. Mimi nataka nikupe siri. Na hii nakuomba. Kuwa makini baba. Sijawahi kukuangusha hata siku moja. Mimi na ninakwambia kwa sababu mwanangu. Mimi kinda mimi mwenyewe nilikuwa tamani kuficha siri. Lakini naamua niseme. Huyo ambaye nyinyi mnamuonaga, oh, huyu mgumu, si nini, hadi wenye pesa wanakuja tayari shapiga tiki mimi.
Sasa hapo unaleta njia panda. Yaani huyo mgumu kupiga tiki.
Kibonge. AKA Mama Shupavu, Simba Arnold Schwarzenegger, Kamanda Msela Kipenzi. Tayari shamaliza.
Nargis.
Huyo.
Kafanyaje?
Mimi nimemaliza pale. Shakula sana. Mimi unajua kinachoniharibu, kinachonisababishia mimi haya matatizo yote ni kwa sababu ya uwezo wangu na jinsi nilivyo, na nina upole. Hivi vitu vinanichanganya. Mimi pale nimepita sana.
Baba wewe unafiki umeanza lini?
Unafiki? Yaani mtu nakwambia ukweli ndo unafiki. Akalia hivyo hivyo.
Wewe nakujua bwana. Wewe unafiki umekutawala sana. Wewe na watu wengi wameshindwa pale, kila mtu ameenda hey, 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 lakini hajafanikiwa.
Sasa ni handsome
Kwa wewe esa
boy. Au la, nani hapo hapa nimevaa tu kofia. Hapo sijavua kofia. Unaona ni handsome boy. Nikivaa sasa kofia. Mtoto kada na mimi bila kukuficha. Hata jana usiku amelala kitu kwangu.
Ah wewe.
Tena amekuja na anapika. Kwa miuno yule mtoto. Kitachonikela kwake mimi kwa sababu ananiganda sana. Japo ananihonga pesa. Ananihonga bila hela ananipa.
Ndio.
Kanunulia vitu kibao.
Usitaki kama kunishawishi, yani kama nini kwa sababu wewe uamini.
Huu ndio ukweli. Wewe shida yako hutaki kuniamini. Sawa usiniamini, lakini ukweli ni huu.
Eh bwana.
Piga sana hapa, napiga. Yaani pale napiga kako mbolela.
Kumbe yule anataka kaza lakini sometimes kazo zero eh.
Zero, hamna kitu. Kwa mikazo hamna lolote. Usije kupitia matatizo na nini, si unajua.
Na mwenyewe si ndio pale. Afadhali hata.
Sasa tulia. Tulia tulia. Acha ujinga.
Si ndio na yule.
Acha ujinga.
Wewe ulikuwa unamzungumzia.
Si bado tulia sasa kwanza vipi? Sitaki umwambie. Ukimwambia ataniona mimi snitch. Na wewe nimekuambia kama rafiki yangu.
Hiyo naijua.
Sasa unajua hiyo vipi?
Wewe sikuamini lazima nimwambie. Na Samani dada, samani nakuomba.
Oh.
Nasikia?
Samani nakuomba njoo.
Oh.
Samani dada, samani nakuomba.
Mwego, unaweza ukaendelea na safari yako.
Shwari, uko poa kabisa?
Niko poa.
Nakuomba mara moja.
Vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Samani, naomba ukae hapa mara moja. Na jambo kidogo nataka nikuulize, ila naomba samani. Samani sana. Samani.
Haina shida.
Wanamwita na kama Nargis huyo.
Ndo mimi.
Naona unafanya fanya ile wanaita around wenyewe.
Huyo ndo dada yetu wa mtaa.
Eh.
Dada yetu wa mtaa. Mstaarabu mpole, mimi nakupendaga mpole sana.
Na mimi habari gani?
Bana.
Nani samani kwanza.
Subiri sasa.
Kidogo nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba kidogo. Nataka niende haja.
Ah, subiri. Subiri, kwa nini hapa toka?
Sinaenda chooni sikawii nani?
Ah, hebu dada, hapa kuna jambo moja kwa nataka nikuulize.
Kwa mstaarabu basi. Kuwa mstaarabu.
Nasikia nana. Huyu bwana hapa tulikuwa tunazungumza naye sasa hivi. Lakini kwa anajitapa sana. Anasema yani wewe ashakudungunyua, yani kila siku anakugeuza. Yani anakuvua.
Uongo. Umeona uongo wake? Huyu ni utani, mimi na yeye tunapenda utani.
Tena akwambia na usiku umelala kwake, kwa ndo amekuja kuniambia wewe hatari, kwa ndo nikataka kujua shemeji yangu sasa hivi kwa shemeji. Nikasema nimuite shemeji tu nimsalimie, sio vizuri ninapokuwa hivyo, alafu mashemeji tupo hapa hata sijui. Tunaweza kuwa tunataka tunawakosea. No. Kwa hiyo lilikuwa ni hilo.
Eti wewe, hebu niangalie. Unanijua mimi wewe?
Hamna.
Umezoea na mimi?
Hapana.
Mlango unaujua vizuri?
Kwa nje.
Niangalie. Alafu unaona mchana mbona unanitafuta sana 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 sana. Kwa wakati mimi ushala na mimi, jana nimelala kwa usiku na unaniruka vizuri, unataka wewe kanigeuza kama chapati sili.
Yaani kama chapati.
Mimi unasikia? Bila wewe hapa tulikuwa tunakaa hapa tunazungumza tu hapana.
Unanijua? Mimi ndio na mtaa huu ndo alwatani. Yaani nitakufumua, nitakuvunja na hivi mwili wako yeye. Naumwa ni mshipa. Nani nitakufa ana.
Acha umbea, utakuja ufe.
Niangalie. Unaona?
Ndio.
Ukiniona nione kama kituo cha polisi, kama mabomu ya Milani.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nyuklia.
Sasa na hii mkono wako.